Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 tuliweza kushuhudia moja ya tukio kubwa katika masuala ya michezo, ambapo tukio hili lilikuwa ni kilele cha siku ya mwananchi ama Yanga Day. Kwa upande mwingine tuliweza kushuhudia sherehe hiyo iliweza kuambatana na moja ya mechi kubwa sana, ambapo mechi hii iliweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya Zanaco, na kwa upande mwingine matokeo yaliweza kumalizika baada ya Yanga kupachikwa bao 2-1. Lakini tuachane na hayo, turudi kwa kile ambacho kimeweza kujiri na siku ya leo kimekuwa gumzo sana nchini Tanzania, ni kuhusiana na moja ya video yenyewe wanaita Wazee wa Connection iliyo linki ikimhusisha shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina la Mama J. Mama J ameweza kuingia katika trending kubwa baada ya kuvujisha video ya utupu akiwa na bwana wake. Ifahamike, tunaona kwa upande mwingine Mama J ndiyo habari ya mjini. Lakini kwa upande mwingine ngoja tukuambie alichokisema Mange Kimambi, moja ya wamama ambao wanapatikana kule nchini Marekani, anayefuatilia kwa ukaribu matukio ya Kitanzania akiwa ni Mtanzania. Mange Kimambi anasema hivi: Let's see, kama kuna kosa kubwa utafanya kwenye maisha yako ni kukubali mwanaume akurekodi chumbani au kukutumia picha zako za utupu. Hata umpende vipi mwanaume au hata akwambia atakuwa au hata awe mume wako wa ndoa, usikubali hata siku moja kurekodiwa. Na kama itabidi umtumie picha ya utupu, hakikisha huweki sura yako, no face no case. Haki mi sijawahi kuelewa wanawake wanaorekodiwa na wanaangalia kamera kabisa. Kweli unakubali kurekodiwa ukiwa uchi? Umekuwa mcheza sinema za matusi ama wale ndio wanaorekodiwa wakiwa wamefanya tendo la ndoa? Hata kama na yeye mwanaume anataka ataweka sura yake kwenye video, usikubali, maana video ikivuja yeye wala hana shida, ndo kwanza anaonekana mjanja na kesho kutwa anapata mke ataoa. Wewe sasa huolewi ngo boyfriend wa maana tu upati tena, utakuwa unachukuliwa kufanya walichokiona kwenye video na kupigwa chini. Yani wewe ndo unaitwa majina serious pale. Sehemu za siri zinaonekana ni za wanaume, ila anayepatwa na aibu ya milele ni hizo sehemu za siri ni mwanaume, ni mwanamke. Lakini kwa upande mwingine always kumbuka uchi wa mwanaume hauna thamani, ila wa mwanamke ni ishu nyingine. So hata siku moja usidanganyike ukafanya huu ujinga eti sababu na yeye yupo kwa video au sababu yeye katumia picha za utupu ndo na wewe utume. Alafu huyu kaka mume wa mtu mjue ana mke na watoto watatu, mke anaitwa Diana. Sasa mtaona wala ndoa yake haitoyumba, ndo kwanza mkewe ataendelea kumtafutia huyo atamwage huyu dada, changamoto ataipata sana hapa duniani. Haya ni maneno mazito kutoka kwa Mange Kimambi akijaribu kuongelea tukio ambalo lina trend kuhusiana na Mama J, shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hebu dondosha maoni yako, una nini cha kumwambia Mama J? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.